Kongamano hili ambalo kauli mbiu yake ni ushirikiano wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma na vyombo vya habari nchini Tanzania ni la muhimu sana katika kufanya tafakari ya kina kuhusu ushirikiano na utendaji kazi pamoja wa Shule Kuu hii ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma tangu kuanzishwa kwake mwaka 70 kama ilivyosemwa kama Tanzania School of Journalism chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya habari au taasisi za habari hapa nchini. Ndugu washiriki wa kongamano, kauli mbiu na malengo ya kongamano hili ni muhimu sana, hasa tukizingatia umuhimu wa taasisi za elimu ya habari kama Shule Kuu hii ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kupika na kutengeneza wanahabari wanaotarajiwa kufanya taaluma hii kwa weledi huko kwenye sekta ya umma na binafsi. Na mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo amesema hapa, na mimi ni shahidi, ukikutana na watu wanafanya vizuri, ukiwauliza wanakuambia wamepita hapa. Hongereni sana. Umuhimu wa kongamano hili pia unaenda sawia na kutafakari majukumu ya taasisi zetu za kihabari, yani vyombo vya habari, taasisi au mawakala wa matangazo na maafisa uhusiano kwa umma, na namna wanavyoshirikiana na taasisi za elimu ya habari kama shule kuu hii. Hivyo basi, kama ambavyo nimetaarifiwa kuwa kongamano hili limewakutanisha washiriki kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwemo wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wahitimu wa shule hii kuanzia wakati wa Tanzania School of Journalism, Institute of Journalism and Mass Communication na School of Journalism and Mass Communication, viongozi wa serikali, wanahabari, maafisa uhusiano, watu wa matangazo, wawakilishi kutoka taasisi zisizo za kiserikali na wadau wengine. Kongamano hili ni mkusanyiko muhimu sana wa wadau karibu wa aina zote katika taaluma hii. Na bahati nzuri ukiangalia, moja ya jambo limefanya mkusanyiko uwe muhimu ni jinsi ambavyo tumekusanya kutoka wakongwe mpaka vijana. Hii ni namna nzuri sana ya kufanya taaluma yetu, tubadilishane mawazo. Vijana wa leo tubadilishane mawazo na vijana wa zamani, tuone tulikotoka, tulipo na tuone tunakwenda wapi. Kwa hiyo ni kongamano la muhimu sana. Ndugu washiriki wa kongamano, katika kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na mabadiliko pamoja na changamoto zinazoikabili tasnia ya habari, majadiliano kuhusu ushirikiano kati ya taasisi za habari na zile zinazotoa elimu kuhusu habari katika maeneo kama vile utoaji wa maarifa, kutumia ujuzi na teknolojia inayoibuka kila siku, namna ya wahitimu na wanahabari waliopo kwenye taasisi zetu wanavyoendana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea duniani ni jambo muhimu sana na la lazima. Nina furaha kuona kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, imeona katika kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni jambo la msingi kuendesha kongamano hili. Kwa hili ninampongeza kwa dhati makamu mkuu wa chuo kwa kuwezesha kufanyika kwa jambo hili. Hongera sana Profesa. Na amidi wa Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano kwa kusimamia jambo hili hadi kuweza kufanyika siku hii ya leo. Hongereni sana. Ndugu washiriki wa kongamano, ninaomba kusisitiza kwamba majukumu yetu kama wanahabari ni kupasha habari, kuelimisha, kushauri na hata kuburudisha jamii kwa weledi na ubora wa hali ya juu. Kipaumbele chetu ni lazima kiwe ni kumfikia mwananchi kwa kumpatia habari sahihi na kwa wakati, na pia kumpatia nafasi toshelevu ya kutoa maoni yake na kusikika. Hili eneo la kusikika la muhimu sana. Pamoja na kuwapasha habari, lakini tunapaswa kuwa sauti ya wao, na tukiwa sauti ya wao tutakuwa na nafasi maalum katika jamii. Kama nilivyoainisha kwenye hotuba ya bajeti ya wizara yetu, tukitekeleza majukumu haya tutaiwezesha Tanzania kuimarika, kushiriki uchumi wa kidigitali katika kufikia mapinduzi ya nne ya viwanda, yani Fourth Industrial Revolution, yanayowezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA, na pia kuwa na jamii inayopata taarifa sahihi. Kongamano hili limefanyika wakati mwafaka ambapo Katika kutambua umuhimu wa tasnia ya habari katika maendeleo ya nchi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi kubwa za kufungua fursa mbalimbali kwa ajili ya kuboresha zaidi tasnia hii katika kuhakikisha unakuwepo uhuru zaidi wa habari na kutoa maoni. Utakumbuka serikali imefungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa. Imefungua milango kwa ajili ya mijadala na mjadala hasa wa wadau kuhusu maboresho ya sheria za huduma za habari ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 na pia kuweka mazingira bora ya utendaji kazi wa vyombo vya habari ulio kwa ajili ya huduma kwa wananchi na maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, wakati tupo hapa leo kutafakari tasnia ya habari na kazi nzuri iliyofanywa na inayofanywa na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, sekta ya habari inakabiliwa na changamoto kadhaa. Bado hatujafanikiwa sana kuifanya tasnia ya habari ionekane ni taaluma yenye hadhi na heshima kama zilivyo taaluma zingine nchini. Bado kuna kigugumizi hivi. Bado kwa mfano tuko kwenye hali ambayo kosa la mwandishi mmoja linaweza kuwa likahesabiwa ni kosa la chombo kizima cha habari, wakati taaluma zingine zimevuka huko. Huwa natoa mifano, daktari akikosea hatufungi hospitali, tunashughulika na daktari. Sisi huku bado kwenye habari kuna shida. Na ziko taaluma zingine nyingi ambazo tunaweza tukazitolea mfano. Lakini tunakutana hapa leo wakati bado ujira na masilahi ya wanahabari nchini ni ya chini na ya kusikitisha sana. Bado hali yake mbaya. Mama unajitahidi, unawatengeneza hapa, lakini mtaani huko maslahi yao bado ni mabaya sana. Tuko katika mazingira ambayo kukuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, hawalipwi stahiki zao kwa miezi kadhaa kama sio miaka, na wakilipwa wanalipwa kidogo sana na kwa mafungu mafungu, ni jambo la kawaida sana. Hii ndiyo hali tulionayo. Tunakutana hapa leo wakati mtaani kukiwa na mjadala mkubwa na kiu kubwa ya jamii kwa kuendelea kupungua kwa kasi kubwa kwa habari za kiuchunguzi. Na bahati mbaya, kila mdau anamnyoshea kidole mwenzie juu ya sababu hasa za kukosekana kwa habari hizo za kiuchunguzi. Mtaani watanyoshea mkono vidole serikali, serikali watanyoshea huku. Kwa hiyo bado tunavutana hivi. Hizi habari zinapotelea wapi? Tunakutana hapa leo mtaani kukiwa na kiu kubwa ya kuona tasnia ya habari inatimiza majukumu yake zaidi ya hichi kinachofanyika. Jamii ikiwa na kiu ya kuona tasnia ya habari pamoja na majukumu yake inatoka waziwazi hadharani kuilinda jamii kutokana na tamaduni mbaya zinazovamia jamii yetu na kutishia uhai wa jamii yetu. Watu wanatamani kuona wanahabari tunatoka hadharani kuilinda jamii yetu. Kiu na shauku ya kuona jinsi ambavyo vyombo vya habari na wanahabari wanavyosaidia kuhakikisha kuwa utajiri wa bara la Afrika, utajiri wa rasilimali na utamaduni wetu unabaki kuwa baraka na chanzo cha maendeleo na furaha, na sio chanzo cha laana, machafuko na mauaji kwa jamii yetu. Bado watu wanatamani kuona sisi kama wanahabari tunasimama katika hili. Wale Wakongo wanajua, si wengine tumesoma katika historia. Habari na wanahabari walitumika sana katika kudai uhuru wa bara la Afrika. Walifanya kazi nzuri sana. Baada ya hapo, tuna wajibu wa kuendelea kuhakikisha kile kilichopiganiwa na wanahabari kinawafaidisha bara la Afrika. Tunashuhudia machafuko mengi, tunashuhudia kelele nyingi. Ni wajibu wetu kuona namna ambavyo tunaweza tukabadilisha mambo haya. Tunakutana hapa leo kukiwa na tishio kubwa duniani la matokeo hasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia katika ustawi wa jamii zetu. Pamoja na faida lukuki zinazotokana na maendeleo hayo, haya na mengine mengi ni muhimu yakawa chachu ya tafakari yetu leo, ili tutengeneze kule tunakotaka kwenda. Ndugu zangu Washiriki wa kongamano, kama ilivyo kwa taaluma nyingine, taaluma ya habari ina msingi, taratibu na miongozo yake. Mambo hayo yanafanya tasnia iheshimike na isiwe mahali ambapo kila anayejisikia anadhani anaweza kufanya kazi mnazozifanya. Ni kutokana na mtazamo huo ndio maana wizara yangu inaendelea kusisitiza weledi na kufuatwa kwa miongozo, maadili, sheria na taratibu mbalimbali zilizowekwa ili muweze kuendelea kuandaa habari zilizo na viwango kwa maendeleo na maslahi mapana ya nchi yetu. Hivyo basi, nategemea kwamba katika mijadala yenu siku ya leo katika kongamano hili mtajadili kwa kina namna ambavyo vyombo vya habari na taasisi za kihabari vinatimiza wajibu wake kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na jamii. Vivyo hivyo, mtaweza kuchambua na kutathmini namna taasisi ya elimu ya habari kama vile shule hii kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma zinatimiza wajibu wake ipasavyo kwa kufanya tafiti, kuzalisha wanahabari wanaoendana na mahitaji na mabadiliko yaliyopo katika jamii. Kwa kufanya hivi, wadau wa habari, serikali na binafsi na jamii ya Watanzania itafaidika kutokana na maazimio muhimu mtakayoyafikia hapa siku hii ya leo kwa ajili ya mustakabali wa taaluma ya habari na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla wake. Ninatoa wito kwa taasisi nyingine zinazotoa elimu ya habari kufanya makongamano na mijadala kama hii ili kuweza kushauri serikali, wadau wa habari na wengineo katika namna bora ya kufanya kazi na wanahabari na kunufaika na kazi zao. Kabla sijamalizia, nami niwakumbushe tarehe 23 mwezi wa 8, siku ya sensa. Ninaomba wote tuhamasishane. Inafanyika mara moja kila baada ya miaka 10. Ukiikosa maana yake ni mpaka baada ya miaka 10. Tukisisitizana kwenye hili, tutaisaidia serikali katika kupanga mipango yake ya maendeleo. Niwashukuru tena Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuandaa kongamano hili muhimu. Kongamano hili ni ishara ya utambuzi wenu juu ya umuhimu wa kushirikiana kati ya taasisi za elimu ya habari na vyombo vya habari au taasisi za kihabari. Ninapongeza kwa dhati maandalizi ya tukio hili. Ninaamini sote ni mashahidi kwamba tukio hili limetengenezwa na limeandaliwa vizuri. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwaya ya Chuo Kikuu kwa kazi nzuri. Kwa mwanamuziki, mapigo yenu yamevuka viwango. Hongereni sana. Kwa mara nyingine tena ninawapongeza sana kwa jitihada hizi, na hakika ninyi ni mfano bora wa kuigwa. Nimalizie kwa kuwaomba shule hii muwe sehemu ya mchakato tunaofanya wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari. Tunaomba maoni yenu. Ile sheria ilikuwa inajaribu kutatua mambo, changamoto ambazo mtakutana nazo mkienda kufanya kazi. Sasa serikali wakati ule na bunge lilipendekeza hatua kadhaa. Nyingi zimepigiwa kelele na wanahabari. Tunapoziondoa lazima tuweke mbadala wake. Kwa mfano, tunaposema hatutaki kufungia chombo cha habari, tunataka tudili na mtu mmoja mmoja akikosea, unashughulika naye vipi katika mazingira ambayo bunge lilipendekeza kutolewe leseni? Wanahabari wanasema hapana, leseni hapana. Sasa mbadala wake uwe nini? Na tungedhani mjadala huo uwe mpana, uwe mzuri, tutengeneze sheria ya kwetu wote. Tunapotaka mtu alipwe vizuri, kama taaluma hiyo haina kiwango cha elimu ili utambulike kwenye hiyo taaluma, tunafanyaje? Maana tukiacha tu hivi hivi kutakuwa hakuna utofauti wa aliyesomea taaluma ya habari na citizen journalist mtaani. Sasa ndio maana inatokea mtu anaamua tu anamuingiza mtu, anampa viposho, anamwambia akafanye kazi, halafu basi. Kuna kesi nyingi mtaani wanakuja, ukiwaambia twende mahakamani, hana mkataba, hana hichi. Mimi ningewaombeni kwa sababu hichi ni chuo na ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni bingwa wa kufanya utafiti. Tusaidieni tuje na sheria ambayo itakubalika na pande zote, italinda maslahi ya nchi, lakini pia itasaidia taaluma yetu kukua. Baada ya nasaha hizi sasa nina heshima kutamka kwamba kongamano la wahitimu wa taaluma ya habari wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma kama sehemu Ya maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimelifungua rasmi na watakia kila laheri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana